Majina yangu naitwa Peter Filipo mwijukuu wa Vuga. Kwa neema ya Mungu ni mwenyekiti wa idara ya vijana kanda hii ya Mto Malagarasi. Awali ya yote, kwanza niweze kumshukuru Mhasham Baba Askofu wa uaskofu wetu wa Western Tanganyika kwa namna ambavyo anavyoweza kuijali na kuilinda na kuitunza DWT, kwa jinsi ambavyo anaendelea kutulea na kutupa maelekezo kulingana na idara na pia na dayosisi nzima kwa ujumla, kwa Wakristo wote kwa ujumla. Jana tulikuwa na semina ya utulivu. Semina ile ilikuwa nzuri tena tamu, ambayo kimsingi inatujenga na kutuimarisha katika hasa upande wetu wa kanda ya Mto Malagarasi. Kwa kweli tumejifunza mambo mengi ambayo kimsingi sisi kama wana wa Nguruka pamoja na kanda nzima ya Mto wa Malagarasi tukiyashika na kuyaenzi maono ya Baba Askofu, kimsingi tunaweza kuiona dayosisi ya sura ya mpya ya miaka ijayo. Jambo kuu ambalo nataka niseme tu kwa umma nzima au kwa wana DWT wote, kweli baba yetu askofu ni baba wa wote na ni kipenzi cha watu na ni kipenzi cha DWT kwa mambo ambayo anayafanya. Naomba nimshukuru sana, lakini pia kwa yale tumejifunza sisi wana semina siku ya jana, hasa kitu kilichojifunza kikubwa ni namna gani kiongozi anapaswa kuwaje, na yeye kiongozi anakuwa ni dira ya wale anaoongoza. Kweli kimsingi tuna haswa kumshukuru na mambo mengi yametendeka. Tunaahidi sisi kama wana wa kanda ya Mto Malagarasi pamoja na dayosisi nzima kuyaenzi na kuyashika maono ya Baba Askofu, kwani alifungua akisema anatamani kuiona Bethlehemu mpya, wana wa DWT kuona Bethlehemu mpya ile ya mafanikio, Bethlehemu ya furaha, kuona watumishi wote wakitumika kwa furaha, hata waumini nao waweze kutumika kwa furaha, kuonekana DWT yote inatumika kwa furaha. Lakini mwisho nimshukuru hata baba yetu mkurugenzi Kanoni Simon Kituye kwa jinsi anavyoendelea kuitunza na kuilea kanda yetu ya Mto Malagarasi. Kwa kweli bila unyimivu na bila upendeleo, ni baba anayejua kulea na kuelekeza misingi yote ya utendaji wa kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Angelina Daudi Venus kutoka parish ya Nguruka, kanda ya Mto Malagarasi. Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo anaendelea kutenda juu ya kanda yetu Mto Malagarasi pia na dayosisi kwa ujumla. Napenda kumshukuru Baba Askofu na jopo lake kwa kufika kwetu hapa Nguruka kwa ajili ya semina ya viongozi. Baba Mhashamu, Baba Askofu, tunashukuru kwa semina yako. Tumejifunza mambo mengi, hasa viongozi yanayotupasa kutenda katika kanda yetu. Kiongozi hapaswi kugawa makundi au kuvuruga vuruga makundi. Kiongozi anapaswa kusimamia kazi yake ambayo ameitiwa na Bwana. Kwa upande wa dayosisi yetu, hasa hata kwa kipengele kama cha wakina mama UMAKI, tumeona mchango wake mkubwa, na bado hata kanisa tunaona mchango wake mkubwa, hasa kwa kufungua mafunzo ya cherehani kwa upande wetu parish ya Nguruka kanda ya Mto Malagarasi, pia na kuona kwamba tunajenga nani hospitali yetu ya kanda ya Mto Malagarasi na dayosisi nzima. Yaani kwa mafundisho yake na mafunuo yake, basi mimi kama mwenyekiti wa UMAKI kanda ninaona mafanikio makubwa. Naona mbele tutaendelea kupata mafunuo mengi kwa ajili ya kujenga utukufu wa Mungu.
Kwa majina anaitwa Fulgence Hosea Lembo, ni mhasibu wa kanisa la Anglikana kanda ya Mto Malagarasi, Diocese of Western Tanganyika. Kwa semina tulioipata jana, kitu ambacho nilikuja kujifunza ni upande wa wazee.
Wazee tunaokaa nao baada ya kuwa tumechaguliwa kuwa viongozi makanisani, mpaka tunakuwa na kaubinafsi binafsi fulani hivi, kale ambako hakaleti maendeleo wala hakana maana yoyote kwenye uongozi. Kwa mfano, unakuta mchungaji anakuja anakutana na katibu au mhasibu. Baada ya kuwa sisi ndo tuwe washauri wa mchungaji au mkurugenzi, sisi ndo tunataka kuonyesha sasa kwamba sisi tumekuja, ametukuta, inatakiwa sisi yeye ndo atusikilize sisi, badala ya sisi ndo tuwe tunakuwa mshauri wake. Kwa moja ya vitu ambavyo nimekuja kujifunza ni sisi tunatakiwa tuwe mshauri, kwa sababu mwisho wa siku yeye anabeba maono, na anapokuwa amebeba maono, yale maono anayokuwa ameyabeba yanaenda moja kwa moja kwa askofu, na askofu wote anachokitaka ni maono. Kwa hiyo anachukua data kutoka kwa mchungaji, zinakuja parishi, zinakuja kanda, zikitoka kanda zinaenda ofisi kuu ambapo ni makao makuu ya diocese. Kwa hiyo sisi ambacho tunatakiwa kufanya sasa kama viongozi wa makanisa au mhasibu, katibu na wazee, tunatakiwa tuwe njia ya waumini kuwaongoza maono yanayoletwa tunayokuwa tumeyapokea na kwa mchungaji, kwa mkurugenzi au kwa askofu. Moja ya vitu ambavyo vinakuwa ni changamoto sana kwa viongozi ni ile ya kutaka kuwa umimi, kutaka kuonyesha umimi kwamba mimi sasa ni katibu, naweza nikashawishi baraza wakanifuata mimi, wakamwacha mchungaji, wakamwacha mkurugenzi. Na tunasahau kitu kimoja kwamba mchungaji yale anayokuwa ametuambia au yale tunayokuwa tumemshauri ni maono ambayo yanaisaidia dayosisi nzima. Hayo tunatembea nayo. Sisi tunachoenda kukifanya ni kuhamasisha kwenye mitaa, jumuiya, waumini, ili wajue kabisa kwamba sisi tunavyotakiwa kufanya, inatakiwa twende na maono ambayo yanatoka wapi?
Mhasibu, kwa sababu.
Dayosisi. Na ambayo ni maono ya dayosisi, haitaki mchungaji afeli au kanisa lifeli, inatakiwa maendeleo. Kwa hiyo baada ya kuwa tumepokea hayo, kuna mambo mengi tumejifunza na tutaenda kufundisha watu ili waendane na spidi ya baba yetu askofu kama anavyotembea nayo mtaani makanisani.